Toka mwanzo. Sasa hatua iliyofika saizi ni ya mwisho kabisa. Kwa unapoona humu ukutani humu mweusi huo ni udongo mbichi. Yaani tulikuwa tunapiga plasta kwa lengo la kuzuia maji kwa muda, ila hapo baadaye tutakuja kupiga slide flash, ile bati linalozunguka sehemu yote ambayo utaziba kabisa ile tofali itaonekana. Lakini kwa saizi wakati tunasubiri kutafuta hiyo hela ipatikane kwa ajili ya kununulia bati tupige humo, ndio tumepiga hiyo plaster unayoiona hiyo, tumeshaweka cement kali, alafu pia vile vile tumeweka na waterproof dawa kuzuia maji kupenya kupita. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo nimetoka naonyesha kwa mara nyingi sana toka tukiwa tunaanza hatua za mwanzo kabisa za upauaji, ujenzi wa tofali hizo, yani kila kitu. Kitu ambacho nimekibakiza kwa dakika hii ninapoongea hapa ni kusafisha tu humo. Naona udongo dongo pembeni. Basi kilichobaki hapo nichukue ufagio ni usafishe safishe vizuri kabisa hii sehemu yote tunavyoiona udongo dongo, kubaki safi na kunako ng'ara na kupendeza. Nadhani hapa nakuonyesha pande zote uweze kuona. Na hizi pia tumeweka hizi step step juu. Okay. Ukiwa unaendelea kunifuatilia mimi moja kwa moja utaendelea kuzipata elimu zangu, vitu vyote ninavyokuwa navionyesha hatua kwa hatua. Ndio hii ninavyosema tunafanya kazi za aina zote. Kuna watu wamenizoea tu kwenye kujenga na kuna wengine wamenizoea kwenye kazi tena nyingine tofauti, lakini kiuhalisia ninapiga kazi zote. Yaani inayohusiana tu na ujenzi. Kazi yoyote inayohusika na ujenzi ninaifanya. Yaani siachi kazi. Naifanya tena kwa mikono yangu, sio kusimamia tu, kwa mikono ya kwangu. Kwa hiyo hii nilikuwa nakuonyeshia tu pale ilipofikia. Siku wakati mwingine unapoendelea tu unafuata, basi nitakuletea na nitakuonyesha, utaweza kuona mpaka hatua ya finishing kabisa tutakapokuwa tumefikia. Asante sana kwa kuendelea kutazama. Shukrani.